Wanavumilia vipigo kutoka kwa waume zao, sio kwa sababu ya ndoa ni uvumilivu. Hapana, wanapigwa kwa sababu hawana kwa kwenda. Ndio maana nilikuwa nawafundisha wamama, nikasema wamama, chakalikeni, fanyeni biashara, jishughulishe, uwe na kakipato, kwa sababu hakuna mwanaume duniani anapigaga mwanamke mwenye hela. Uliwahi kuona mtu anaenda kufanya fujo benki? Hata wakikupigia simu unasema samahani, niko benki, tutaongea baadaye. Hata watu ukisema niko benki wanakata haraka, kwa maana hela hazitaki kelele. Pesa haitaki kelele. Yaani ukiona mume wako anakupigia makelele, huna hela. Huna hela. Tengeneza hela, uwe kabenki kadogo pale nyumbani. Baba atakuheshimu. Yaani mkiamka asubuhi anakuuliza nikapike chai mimi au utaamka? Nifanye hiki au na nini? Nikitoka kazini pitia sokoni nichukue vitu gani? Nipe listi, nyanya, vitunguu nani? Kwa sababu mama una hela, unapigaje hela? Yaani baba hujaondoka na gari nyumbani, mama anakuita, baba nani? Njoo. Hiyo gari niliona kama mshale hauko sawa. Chukua hii 10,000 uweke mafuta hapa. Ndio utoke kule uje upige 10,000.